Waziri, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, alama moja ugenini. Vipi, imekuwaje rahisi kwenu kuvuna alama hii?
Alama moja tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hatukustahili kupata alama moja, tulitakiwa tupate point tatu. Ukiangalia nafasi tulizotengeneza sisi na wao nafasi walizozipata, sisi tumepata nafasi clear nyingi kuliko wao. Ndio maana unaona tumekosa. Nadhani ni makosa yetu sisi wachezaji. Sisi wenyewe ndio tutalaumu hii mechi, yani tutajilaumu sisi, lakini tulikuwa tunatakiwa tupate point tatu.
Sehemu gani hasa mlia delay mpaka mkashindwa kufunga na kupata alama tatu siku ya leo?
Nadhani kosa la kidunia kubwa ni striking. Wao wanalalamika striker, striker, striker. Hao ndio wanakuwa matatizo makubwa, lakini kama wachezaji tunaendelea kujifunza kupitia makosa yetu. Nadhani tunavyozidi kucheza mechi tutakaa sawa watu.
Mna kibarua mbeleni dhidi ya Young Africans, kinara magoli Mayele yuko pale. Vipi, umejiandaaje dhidi yako yeye na Mayele, kwa sababu wewe ni beki, yeye ni striker?
Na tunaenda kucheza mechi ambayo tofauti na mechi iliyopita. Hii mechi iliyopita dhidi ya KMC ishapita, tunaangalia mechi inayofuata. Tunacheza na Yanga. Yanga ni timu kubwa, lakini itakuwa ni mechi ya ushindani. Nadhani ni mechi ambayo walimu na benchi la ufundi wanajua nini inatakiwa tufanye sisi kama wachezaji. Na ukiangalia kila mechi ina maandalizi yake. Yeah.
Kumzuia Mayele unadhani ni rahisi anapokuwa na mpira?
Tumeshakutana naye nadhani toka msimu uliopita. Na yeye anaifahamu Prison ni timu ya aina gani. Kwa hiyo nadhani hata yeye anajiandaa kisaikolojia, na sisi pia tunapokutana naye ni mchezaji mzuri, lakini timu nzima ina wachezaji wazuri. Nadhani ni mchezaji mzuri kati ya wachezaji wazuri waliopo Yanga. Yeah.
Na vipi kuhusiana na namna ambavyo mnauendea mchezo huo kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mmejiandaaje hasa?
Ndio tumemaliza mechi leo, nadhani tukienda kuanza mazoezi tunajua tutaingiaje.
Shukrani sana.
Asante sana.